Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Viongozi wa kijeshi kutoka mataifa mawili, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, wamemaliza mkutano wao hapa Beni, mkutano ambao umefanya siku mbili mfululizo baada ya Kinshasa. Viongozi hao wamekubaliana kwamba wataendelea kushirikiana pamoja katika msako wa ADF.
Zile kambi zao za kudumu hamuna hata moja sasa,
Kambi ya UN.
zote tumezidestroy, ndio kusudi unaona wanakimbia kimbia, hawawezi wakakaa sehemu moja, kwa sababu wanapokaa tunawapiga, wanapojaribu kukusanyika tunawapiga, ndio kusudi uwezo yao wa kusumbua wananchi au kusumbua amani umepunguka sana sana sana, na tunataka tuweke pressure kwa hawa mpaka tumalize hii kazi.
Ndio afande, unaweza kuwa na neno kuambia raia wa Kongo na wa Uganda?
Waraia wa Kongo wawe na uaminifu kwamba hii shida ya ADF tutaimaliza, kwa sababu majeshi yetu mawili wako wanafanya pamoja, marais yetu wawili walishatupatia go ahead, na makamanda yetu wako on the ground na askari, so wataendelea mpaka amani ipatikane kwa eneo hapa.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake ikipongeza hatua ya operesheni hizo ambazo sio rahisi. Luteni Jenerali Kongba Constant ni gavana wa Kivu Kaskazini.
Que traverse notre province. Plus précisément en ce qui concerne cette opération conjointe, les ADF ici au Grand Nord, le territoire de Beni. Aujourd'hui, nous sommes satisfaits du résultat de ces opérations. Plusieurs bastions des ennemis, des terroristes ADF MTM démantelés et plusieurs d'entre eux et aussi les leaders neutralisés. Donc, vous savez, en principe, les terroristes ne cèdent jamais. Aujourd'hui, même les bastions et plusieurs d'entre eux neutralisés, et ils tiennent toujours en petits groupes et dans des villages isolés ou dans des champs, parce que notre peuple est paysan. C'est là où ils nous font très mal. Raison pour laquelle nous nous sommes retrouvés pour évaluer que faire. Vous savez, l'étendue donc de la zone d'action est très large et la couverture aussi fait problème parce que la végétation, le terrain.
Utafahamu ya kwamba maeneo ya Beni kwa muda mrefu imeshuhudia mchafuko wa zaidi ya miaka 10, watu wakiuliwa na wengine kuchomwa na wengine watu wakibebwa. Pengine hatua hii itafanyaje? Tulizungumza na wakaazi Hapa katika mji wa Beni.
Mkutano huu wa UPDF na FARDC ambao unapatikana katika mji wa Beni, kwetu binafsi kama bunge la vijana hatuone kama na mafanikio, kwa sababu ni tangu zamani waliweza kuanza operation, lakini mpaka hadi sasa hatujaona mafanikio, na tunaona kwamba mkutano huu hauwezi kutusaidia kwa chochote, kwa sababu sisi tuna hamu tuone kwamba usalama umerudi katika mji wetu, turudi kwenye mashamba zetu, tufanye kazi zetu pasipo tatizo.
Umechongewa kuwa na uhusiano mzuri kabisa na ADF.
Jambo hili ambazo tumeweza kuchongewa na hao ambao ni wakubwa wa serikali, wanatushutumu kwa bure, kwa sababu si kila kijana ambaye ameongea na hao wa ADF, na kama kuna kijana yule ambaye ameongea na ADF na wamemtambua nafasi yake ni kwenye jela, waweze kumshika, waweze kumpeleka kwenye jela, lakini wakati wanakamata kwa ujumla, hapo wanakosea.
Olivier Siasemba, MTV, Beni.